Majira yalipotimia, nyota ikaonekana tena, wakamtafuta, wakamletea majira, wakamletea zawadi, wakamletea zawadi tena katika jina la Yesu. Haleluya! Na hii utangaze leo tena katika ulimwengu wa roho ya kwamba Mungu wetu yeye anaokoa, hata kwa mmoja anaokoa, hata kwa mia anaokoa katika jina la Yesu. Haleluya! Na huyu ndiye Mungu ambaye namtangaza mahali hapa asubuhi ya leo ya kwamba hajawahi kushindwa na jambo lolote. Ni jambo gani gumu kwenye maisha ambalo limekuwa ni nanga kwenye maisha yako, limekuwa ni mtego kwenye maisha yako? Yuko Jehova mwenye uwezo, yeye asiyeshindwa wala asiyelala, ni Mungu mwenye uwezo. Glory, haleluya, rapashapa, haleluya. Ni Jehova mwenye uwezo pekee ambaye kwamba anaposimama kwamba wote kwenye ulimwengu inabidi wafyate midomo yao, wanyamaze kimya. Kwa maana amesema mwenye uwezo. Kuna wakati mwingine unaambia kwamba ikiwepo kwamba kuna madui, wakiwepo na wachawi na waganga, ni saa imetimia ambayo wafyate vinywa vyao, wafyate vigongo wote, wanyamazie ulimwengu wa roho, ili kwamba mkono wa Bwana uweze kunywa juu tena zaidi, ili kwamba uwezo wa Bwana upate utukufu tena juu zaidi, katika jina la Yesu. Glory, haleluya. Uwe na mamlaka ya ulimwengu wa roho, kwamba uambia kabisa kwamba ni saa ambayo kwamba Yesu Kristo ndiye ambaye anatawala na kutenda katika maisha yake na maisha ya kimwili pia. Mwanakondoo ameshinda, ameshinda miliki za wanadamu. Mwanakondoo anatawala, anatawala falme za wanadamu, na huyo ndiye Yesu Kristo. Na hata kwenye kitabu cha Ufunuo imeandikwa kabisa kwamba naye akachinjwa, akanunulia Mungu watu wa kila kabila na kila taifa na kila lugha, akawafanya kuwa makuhani, nao wanatawala naye pamoja naye katika juu ya nchi. Nani ambaye amenunua na damu ya mwana kondoo? Hebu sema ni mimi ndio kaa mahali hapa. Sema ni mimi ndio kaa mahali hapa. Wewe ndiye ambaye umenunua na damu ya mwana kondoo. Alichinjwa pale msalabani, akamlia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha. Hakununua kabila la Wanyakyusa peke yake, hapana. Hakununua Sukuma peke yake, hapana. Hakununua Nyamwezi tu Wachaga peke yao, hapana. Alinunua kila kabila akayanunua pale msalabani. Tena zaidi ya yote, wala hakulipa nusu nusu, alilipa keshi pale msalabani. Mauti yake ni keshi na akakomboa watu wote. Na leo tunatembea kwa ujasiri na kusema kwamba Baba alilipa pale msalabani, hivyo hakuna mauti itakayenizuia, hakuna majeraha katika maisha yangu ambayo yatakayeninyamazisha, hapana. Kwa nini Biblia imesema wazi kwamba Kristo aliuawa kwa ajili yetu ili tukae juu katika ufalme wa Bwana? Nami natangaza majira haya, unastahili ukae juu sana katika ulimwengu wa roho, wala sio chini. Upae juu sana, wala sio level za kawaida. Biblia imesema wazi ya kwamba kwa maana wamchaye Bwana watapewa nguvu mpya, watapaa juu kama tai, wala hawatazimia. Nataka mchana wa leo nitangaze katika ulimwengu wa roho, ili kwamba wasikie wale wote waliokuonea, waliokutesa, waliokudharau ya kwamba utapaa juu kama tai, tai, tai. Rabashamba ramasaya kaparata. Haleluya! Upae juu kama tai, ili kwamba na familia sema kwamba huyu mtu sio wa kawaida. Tulimwona kwamba ameshindwa, tulimwona kwamba hawezi, tulimwona kwamba ameachwa, lakini waambie mimi sijaachwa wala sijashindwa. Nilikuwa naijua njia naiendea, najua ninapokwenda, namjua mtetezi wangu, namjua baba yangu, namjua yeye mwenye uweza. Yeye ndiye Jehova, Jehova Jireh, Jehova Shalom, Jehova Makadeshi. Rapa shaparata ramasaya kaparata rabo yakaparata. Ye Jehova mwenye uwezo.